Nakuuliza, unafahamu?
Nafahamu kwa sababu niko naye karibu.
Uko naye karibu, ilikuwaje?
Ukweli alikuwa anasumbuliwa na miguu.
Geukia watu kwangu, naona kama unaona aibu kidogo. Hebu geukia watu. Nakuuliza ilikuwaje? Hebu weka maiki yako mdomoni. Hiyo maiki isogeze, ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elfa Zabron, nimetokea kata ya Bangata. Na
Maiki umeiweka mbali.
nazungumzia kuhusu mke wangu alivyokuwa anaumwa, miguu ilikuwa imevimba. Nilimpeleka hospitali nyingi tu, Arusha Lutheran Medical Center, kwa jina lingine wanaita Seliani ya mjini hapa. Nilimpeleka NSK, nimepeleka Ngwaranga, alipimwa na miguu iligundulika kwamba ilitakiwa awekewe vyuma ili viweze kumsaidia katika kutembea, lakini mama mke wangu alikataa na alisema mimi nitamtumaini Mungu na nitapona.
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Baba, nani mhudumu kidogo, hebu sogea hapa hivi, wape wao nafasi.
Kwa sasa hivi mke wangu anaendelea vizuri, hana shida tena.
Ndio.
Ni kweli.
Na labda nikuulize baba, unaonaje, ulitumia kama shilingi ngapi hivi?
Kweli tulikuwa tunatumia bima, kwa hiyo hatukuwa tunatumia pesa.
Hapana. Lakini unahisi kwamba kwa mfano ukipiga mahesabu kama ulikuwa una bima ungetumia kama shilingi ngapi hivi?
Tuliambiwa tunatakiwa tuwe na shilingi milioni 9 kwa ajili ya kumbadilishia, kumwekea vile vyuma kwenye magoti.
Ndio. Jamani, hebu sikilizeni. Alitakiwa awe na shilingi ngapi?
Milioni 9.
Alafu leo Mungu amemponya mke wake bure tu, tena maji ambayo niliyaombea pale. Alafu mtu anarudi nyuma anasema Mispa hamna kitu. Yeye ndio hana nini? Hana kitu. Mispa pale nimetoka kweli, Mungu amenitoa, lakini hamna kitu. Mtu wa namna ile unamwasha kibao. Bwana Yesu asifiwe. Sipataki kitu pale kweli kabisa, halafu nateseka, nachoka, maana sipati kitu. Unajua, ngoja niwaambieni kweli, mimi tangu nimefanya huduma, unasikia Frenki, tangu nimefanya huduma, Farao ana shukurani. Wangapi wanamjua Farao kwenye Biblia? Wangapi wanamjua? Si mmesoma habari zake? Farao ana shukurani kuliko wanadamu wa sasa. Eti baba, ukikutana na mtu akakwambia pale hakuna kitu na mke wako ameponywa, unasikiaje wewe?
Na
Unamjibuje huyo mtu?
nitamwacha alivyo tu kwa sababu sasa sina la kumsaidia zaidi. Akija mwenyewe ndio ataweza kujua kinachoendelea.
Patie Bwana makofi ya shangwe zaidi. Sikiliza niwaambie, kama milioni 9 mtu ameambiwa atoe, alafu imefika mahali ameponywa tu kwa maji ambayo nimeyaombea mimi, maji tu pale, nakumbuka tulikaa naye, maji tu. Na ukimuuliza mama alisema alishajikatia tamaa kabisa, lakini leo Mungu anafanya muujiza namna hii. Jambo la kumshukuru Mungu. Hebu nyanyua mikono yako tumshukuru Mungu kabisa, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, maana milioni 9 haikutolewa tena. Haikutolewa tena milioni 9. Mama leo amepona bure kabisa kwa maji ya glasi, maji ambayo nimeyaombea Ufunuo 6, Ufunuo ngapi? 11:6. Tumepewa mamlaka ya kugeuza maji kuwa damu ya Yesu, na yale maji yanaponya, na ndivyo mama huyu amepona. Milioni 9 haikutumika tena, bali amepona tu kwa kikombe cha maji yaliyoombewa. Angalia Mungu anavyofanya kazi. E Mungu, kila mtu ambaye amekanyaga mahali hapa usiumwe na ugonjwa tena, na umaskini ukutoweke kuanzia sasa. Shangilia Bwana kwa makofi yako.
Kwa hiyo baba, umekiri kabisa mke wako sasa amepona kabisa na anafanya kazi zote.
Ameshapona kabisa, anafanya kazi.
Kwa mfano, kazi gani alikuwa hawezi na sasa anaweza?
Alikuwa hawezi hata kwenda kuteka maji, ilikuwa ni shida.
Ndio, maiki unaiweka mbali baba, ndio,
Sasa hivi anateka maji bila shida.
bila shida.
Yeah.
Na kuwekea ng'ombe
Tunasaidiana tu, tunasaidiana baba.
mnasaidiana. Hutaki mke wako azeeke. Yes, unataka awe kijana, endelee kuwa kijana.
Sawa, napenda hivyo.
Napenda hivyo. Sasa hebu mpe mke wako niongee naye kidogo. Mama, kwa sasa unajisikiaje? Muangalia kule. Usiangalie.
Sasa hivi naendelea vizuri, nimepona, namshukuru Bwana Yesu.
Ndio. Umepona eh? Ndio. Sasa labda nikusaidie kitu kimoja mami, si ndio? Mungu akishakuponya namna hii usimsahau.
Hapana,
Usiweke mipaka, sawa eh?
ndio.
Unakuwa unakuja pale unapopata nafasi, kwa sababu pale ni mbali kidogo na nauli. Kwa hiyo unapopata nafasi unakuja kwa ajili ya kuchochea hicho ulichopokea.
Sawa.
Maana umepokea lulu kubwa. Angalia, milioni 9 haikufanya kazi, lakini kwa maji tu ambayo yameombewa, nusu glasi tu, yamekuponya maisha yako yote. Basi nikutamkie kuwa mzima kuanzia sasa na usiumwe tena.
Amen.
Amen.